Zamaradi anadai kwamba anaenjoy sana maisha ya ndoa yake. Ni miaka 4 imepita tangu afunge ndoa, na kwa hiki ambacho amekiandika kwenye peji yake ya Instagram ni kwamba hajawahi kujuta hata siku moja, mbali na kuwa wengi wamekuwa wakiwaogopesha watu kwamba ndoa chungu, ndoa ina mitihani na mambo mengine. Ameandika hii kwenye peji yake kwamba huu msemo wa ndoa ngumu mimi mwenyewe niliusikia tu, lakini sikupata kukutana nao. Alhamdulillah, na Mungu nisaidie. Wasichana msiogope kuingia kwenye chama. Ndoa sio ngumu wala sio chungu. Ukipata anayekupenda ruka naye kimasai tu. Marriage sweet jamani. Akaweka emoji za kucheka. Utasikia watu huko kwenye comments, miaka yenyewe 4 unaongelea ndoa. Jamani, ndio nilichokutana nacho, sasa nidanganye? Haya, kutana na mtu mrefu wangu hapo Mr. Kama Mr. CEO, akamtaga hapo mume wake, alafu ameandika mume wangu mimi kipenzi kabisa nampenda. Sasa comments ni nyingi sana hapa, kila mtu akiandika la kwake, akijaribu kushare experience ya ndoa na mambo mengine. Kuna huyu mmoja anaitwa Beautiful Soul ameandika muda bado sana, trust me, akaweka emoji za kucheka. Zamaradi akamwambia kwako sio kwangu, na kwa nini uamini hivyo? Mbona wazazi wetu walizikana? Nimezaliwa ndani ya ndoa na wazazi wamefariki wakiwa ndoani, wamebebana, wamelindana, wamependana, wamepishana, wamebembelezana na wamezikana. Hiyo imani kaa nayo mwenyewe, mimi yangu ni hii. Rich Mitindo ameandika upendo, uvumilivu, uaminifu na kumcha Mungu ndo silaha. Zamaradi akamwambia kabisa baba yangu. Mwingine ameandika dada Zama, sasa hapo Wamasai tumeingiaje jamani? Zamaradi akamwambia nisameeni. Mwingine ameandika waambie, maana uzima na umauti vimo ndani ya ulimi wako. Zamaradi akasema shua. Mwingine amemwandikia mtu yangu ya nguvu, akisifia shemu wake wa nguvu, dada Tamba, wengi tunaamini ndoa, asema asiyekuwa nayo ndio anakuambia ndoa ngumu kama mimi, ila kupitia wewe walai nataka mume wa ndoa sasa. Zamaradi akamwambia olewa ndugu yangu, wasikudanganye, mimi nimeishi maisha yote naongea hivi, olewa. So huyo ni Zamaradi akiwahamasisha watu waingie kwenye ndoa baada ya experience ambayo ameipata na kudai kwamba ukipata mtu ambaye umependana naye kweli, basi hakuna masuala ya ndoa chungu wala ndoa ndoano, anasema. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments kama upo kwenye ndoa? Lakini kama bado hujaoa ama umeolewa, I mean, kama bado hujaoa na kuolewa, vipi unadhani kwamba unaweza ukahamasika kwa sababu tayari kuna mtu mwingine amekuambia ndoa ni tamu? Nataka kuona mtazamo wako na mawazo yako kwenye sehemu ya comments hapo. Na tembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.